Kufuatia kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kutokuwepo kwa daktari kwenye chumba cha matibabu katika hospitali ya wilaya ya Micheweni, huku ikiibua taswira tofauti katika jamii na serikali kwa ujumla na kusababisha viongozi kufika katika hospitali hiyo.
Hamna ushirikiano katika utendaji wa kazi. Hilo lipo na mimi si mgeni. Micheweni ndio kwetu. Nasema hivi kwa sababu I know everything. Najua hivyo. Huyu ana lake, huyu ana lake, huyu ana mkuu wa division wake, huyu ana mkuu wa division wake, huyu ana daktari wake dhamana, daktari dhamana mwingine wake ni huyu. Najua kama daktari yuko kwenye wodi, wagonjwa hawajui. Tungekuwa na mechanism fulani ambayo ingekuwa inawajulisha wale. Lese labda pengine oda tu wa kawaida. Jamani, wakati daktari huyu yuko chini kule. Anaangalia wagonjwa wa huko kwenye wodi. Ndio huyo huyo ambaye anatakiwa aweko juu.
Hatua ya msingi ni kwamba tumeamkia katika hospitali ya wilaya ya Micheweni ili kuweza kupata uhalisia wa tatizo ambalo limezungumzwa na kama mwenyewe ambaye anajiita kwenye klipu hiyo ndugu Kombo Jichwa. Na kwa upande wetu kama wizara, hatua za msingi za awali ambazo tumezifuatilia ni kuona na kuweza kujua kwa wakati husika daktari alikuwa wapi.
Kwenda yeye pale na akapiga picha kwenye zile mapicha picha ambayo anaonekana amebandikwa. Pia pembeni yake kuna namba za simu ambazo kama ana malalamiko, kama anataka msaada, kama anahitaji chochote, namba za simu za uongozi zipo, angetupigia tungeweza kumsaidia. Sasa naiasa jamii kwamba ni vizuri, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, sisi na wao ndio tunafanya hii kazi iwe nzuri zaidi. Watupe ushirikiano, kukiwa na tatizo wawasiliane na sisi, tusaidiane kutatua tatizo.
Nilipokea mgonjwa ambaye alikuwa kwenye wheelchair. Nilikabidhiwa na mlinzi ambaye mgonjwa huyo ilisemekana alikuja muda kwa ajili ya kutafuta huduma ya daktari, lakini daktari ambaye nilimpanga kuingia usiku alikuwa yuko kwenye wagonjwa waliolazwa ndani kwa ajili ya huduma nyingine zaidi.
Hospitali na kuendelea kurapu. Baada ya kurapu, mimi nikamfuata direct kumuuliza kuna tatizo gani na kunisimulia kwamba ana shida daktari. Baada ya kunieleza kama ana shida daktari, nikafanya mazingira haraka haraka kumchukua mgonjwa na kumpeleka chumba cha daktari. Baada ya kumpeleka chumba cha daktari, nikamkabidhisha daktari ambaye Dr. Shamata.
Mtazamaji wa Jamii TV, usikose kusubscribe, kucomment na kulike.